Baada ya karibu miaka 60 sasa inasikika na inajadilika duniani kwa taarifa ambayo imetolewa na Umoja wa Falme za Kiarabu UAE kusema kwamba sasa unataka kujiondoa katika shirika la mafuta mataifa ambayo yanazalisha mafuta kwa wingi duniani OPEC. Na hili linakuja katika kipindi ambacho dunia ina taharuki juu ya upatikanaji wa nishati hiyo, katika kipindi ambacho eneo la Mashariki ya Kati bado halijatulia. Hii maana yake ni nini? Mimi ni Raymond Mwihula, huu ni uchambuzi wa siasa na diplomasia za kimataifa, na karibu tuyaangalie haya tukiwa na wageni Leonard Soza, yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa ambaye ninaye hapa studio. Leonard, karibu sana.
Asante sana.
Naona jamaa wanataka watutingishe kidogo.
Hatari kwa kweli. Wale hawaishi vituko.
Hawaishi vituko.
Yeah.
Tutajua hili linamaanisha nini. Lakini pia tunaye CPA Nurdin Igangulo, yeye ni mtaalamu wa masuala ya fedha na uchumi katika eneo la mafuta na gesi, na tunaungana naye akiwa Budapest nchini Hungary. Nurdin, karibu sana.
Asante sana.
Nashukuru. Hebu tuambie hiki kinachotaka kufanywa na Saudi Arabia ni nini? Kumradhi, Umoja wa Falme za Kiarabu.
Okay.
Yeah.
Kimsingi kinachotokea ni Umoja wa Falme za Kiarabu unatafuta uhuru wa kufanya kile wanachotaka kwa sababu wamefanya uwekezaji mkubwa wa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 150 kwenye kupanua uwezo wao wa kuzalisha mafuta. Lakini ukiwa ndani ya OPEC lazima uwe controlled, kwa maana wao wana uwezo wa kuzalisha kuanzia mapipa milioni 3.2 mpaka 3.5. Hiyo ndio kota waliokuwa wamepewa na OPEC. Lakini kwa baada ya wao kufanya uwekezaji mkubwa huo, wanatarajia mpaka 2027 waweze kuzalisha mapipa milioni 5 kwa siku. Sasa mgogoro huu ambao kumbuka, United Arab Emirates inasukumwa na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia na kasumba zile za ulimwengu kwamba tunahama kutoka kwenye kutumia energy chafu, fossil fuel, kwenda kwenye energy safi. Sasa wao wanaona kama wanacheleweshwa, kwa nini wamewekeza katika zaidi ya bilioni 150 za Kimarekani alafu wamezuiwa kuzalisha kwa 3.5 wakati wanalenga kuzalisha kwa baro 5. Hivyo mgogoro huo umechochea Abu Dhabi National Oil Company kuona kwamba nadhani tutoke tuwe huru na tuweze kuzalisha sisi wenyewe. Pia msukumo mwingine, Abu Dhabi National Oil Company imekuwa listed kwenye zile several subsidiaries, zile kampuni tanzu ndogo ndogo zimekuwa listed katika masoko ya mitaji. Kwa wanapata pressure kutoka kwa wale public shareholders kwamba kwa nini hamzalishi zaidi tupate fedha zaidi, nyinyi mnazalisha kidogo ambapo tunapata fedha kidogo sisi kama wawekezaji. Pamoja na siasa zingine za Mashariki ya Kati, lakini moja nimegusa sana kwenye eneo la uchumi na fedha ambapo linasukuma zaidi United Arab Emirates kusema sasa nadhani tujiondoe. Na hawa watu sio wadogo, wao kama wanachukua nafasi ya pili au ya tatu kwa OPEC kuzalisha mafuta.
Ndio.
Ukiangalia Saudi Arabia katika ile OPEC yeye ndo mkubwa zaidi ambaye anazalisha almost mapipa yasiyopungua milioni 9, lakini wengine wadogo wadogo, na huyu ukimwangalia milioni 9 mpaka milioni 10 Saudi Arabia, kufuatiwa na Iraq, then watatu au huwa wana swap hapa United Arab Emirates, ambaye yeye ndo anazalisha mapipa milioni 3 mpaka mapipa milioni 4. Kwa hiyo kitendo cha kusema anatoka ni anachezesha zaidi OPEC ambayo zaidi miaka ya 70 60 ilikuwa ina control asilimia 50, lakini akiondoka huyo atajikuta wana control ile market share kama asilimia 30 zidi OPEC kuyumba na inazidi kuwa.
Sawa sawa, nitarejea tena kwako CPA Igangulo. Leonard.
Naam.
Kwenye utangulizi hapa tunaambiwa kwamba inaonekana Umoja wa Falme za Kiarabu unatafuta uhuru wake. Lakini ni kwa namna gani sasa hii inaiweka OPEC salama?
OPEC kwa kweli kwa sasa hivi unaweza kusema kwa mazingira ya kawaida iko katika hatihati.
Hatihati kwa sababu kama alivyozungumza CPA kwamba kuanzia mwaka 1960 walipounda umoja huu kuja mpaka 2016 ilipoanzishwa ile OPEC Plus, ambayo inajumuisha ukiacha wale wanachama 12 wa mwanzo waliounda OPEC, kuja wanaongezeka wengine 10 ambao hawakuwa waasisi mle ndani akiwemo Urusi.
Ndio.
Unaweza kuona kwamba ni kama alivyosema kwamba ilikuwa inamiliki soko kwa asilimia zaidi ya 50 kwenye sekta ya mafuta duniani, lakini ukiangalia kwa kiasi kikubwa mafuta mengi yamekuwa yakitoka Umoja wa Falme za Kiarabu, na ndilo taifa la tatu kwa uzalishaji wa mafuta baada ya Venezuela, halafu Iran na anakuja huyu. Kwa hiyo kuondoka kwake kunaitikisa kwa habari ya kama alivyozungumza CPA kwenye market share, lakini pia jambo la pili hata ushawishi wake kidunia. Kwa sababu katika hali ya kawaida si kwamba hizi nchi 22 zinazounda OPEC na OPEC Plus ndio nchi pekee ambazo zina mafuta.
Ndio.
Kuna mataifa mengi ambayo bado yana mafuta au yanafanya tafiti kwa ajili ya kugundua mafuta katika nchi zao, lakini hayajajiunga. Kwa hiyo inapoteza ushawishi katika mazingira gani? Kwamba kesho kesho kutwa mataifa ambayo yatagundua mafuta katika maeneo yao inawezekana yakawa na msito wa kujiunga kwa sababu ya kuona kwamba pengine kama mshirika mkubwa kama anatoka, pengine kuna mambo ambayo hayako sawa.
Anatoka.
Na amezungumza CPA kuhusiana na hilo la mbinyo katika uzalishaji kwamba UAE ilikuwa na uwezo wa kuzalisha pipa milioni 3.2 mpaka milioni 3.56 kwa kila siku.
Uzalishaji, yeah.
Yeye lengo lake ni kutaka aende mpaka kwenye 4.8 mpaka 5 kufikia 2027.
Asipangiwe.
Sasa katika mazingira haya ya mbinyo huu, pengine hata wanachama wapya wanaweza kaogopa kuingia. Ndiyo pointi hii unapokuja kuona kwamba ukiacha kupoteza kwenye eneo la market share, hata kwenye ushawishi kwa maana ya kuhamasisha wanachama wapya kuingia, inaweza ikawa changamoto. Inaweza ikadhoofisha ile nguvu waliokuwa nayo katika kuwafanya nchi zingine ambazo pengine zinaweza kugundua energy reserves katika maeneo yao kuona kwamba kuna umuhimu wa kuingia OPEC au OPEC Plus.
Kuna umuhimu wa kuingia huko. Aha, sawa sawa. Igangula, nini maoni yako katika hili wa sasa ambao wanaonyesha Leonard hapa kwamba hata wanachama wapya sasa wataanza kujiuliza kuna nini huku kwenye hii OPEC?
Kimsingi ukiangalia trendi hata ya wale waliotoka, mfano mwaka 2024 Angola alitoka, lakini mwaka 2019 Qatar pia alitoka. Lakini sababu zimekuwa tofauti, lakini pia Qatar alitoka kwa sababu alitaka kujikita zaidi kwenye LNG, kwenye natural gas, lakini Angola alitoka kutokana na pressure za nchini kwao kwamba ile level ya kuzalisha inayopewa. Tunachoweza kukiona kwenye hili baada ya Qatar kujiondoa, kweli inaleta pressure kwa nchi wanachama zingine, lakini pia inaongeza pressure kwa wale wachama waliobaki, wataomba ile market share iliyokuwa ndani ya OPEC, na wanafanya curtailment ya production kwamba wanakata. Sasa kama Qatar hayupo, share yake ambayo ilikuwepo wataiomba hao wengine waliobaki, ambayo sasa changamoto, kwa sababu tunachokiongelea hapa zaidi ni process ya demand na supply, uhitaji na supply ya mafuta kwenye soko la dunia. Na maana walichokuwa wanakifanya OPEC kwamba pale ambapo demand ya mafuta iko chini, wao wanakata production ili kwa sababu demand ikiwa chini price pia inakuwa chini. Wakikata production wanajikuta automatically demand, yani wamepunguza zaidi quantity supplied katika soko, then wanajikuta bei inaanza kushuka kwa sababu inabaki bidhaa chache kwenye soko, hence bei zinaanza kupanda. Wao walikuwa wanachungulia bei, wakiona bei inashuka wanakata production, wakiona bei imepanda sana to the extent labda inaanza kuumiza soko, wanaongeza production kidogo, katika ile equilibrium fulani wanayotaka wao.
Sasa kwa sasa hivi wa Saudi Arabia anachoweza kukifanya mawili, kwa sababu kuna watu wawili wanafurahia sana huu mgogoro, moja ni India, lakini pia na nchi za Asia kama Japan, wale ambao ni core importers, wana import zaidi. Sasa watachokuwa wananufaika ni kwamba katika huu mgogoro Qatar, nani, United Arab Emirates akizalisha mapipa mengi zaidi akaingiza sokoni, na maana supply ya mafuta itakuwa kubwa sana, itachopelekea bei ni kuporomoka zaidi. Wana maana wananchi na nchi zinazonunua mafuta tutanufaika zaidi kwa hii bei kuporomoka kwake. Lakini Saudi Arabia ambaye ana Vision 2030 inamsukuma yeye kupata bei kubwa, na kuna nchi kama Iran ambazo zina vikwazo huwa wanaenjoy hizo bei kubwa, hence hawatokubali katika hilo. Kuna mawili ambayo yanaweza yakafanyika hapa. Moja, Saudi Arabia ashushe bei chini zaidi ya United Arab ili wakomboe apate hasara katika masoko yake ya mitaa, kitu ambacho kwenye biashara ni kigumu sana kufanya hayo mambo. Au ya pili, afanye jitihada za kusabotage. Mfano kumbuka wale pia wana umoja wao ule wa Gulf Cooperation Council GCC, kwa maana kule kulikuwa na issue ya matumizi ya poti, trade routes na logistics. Aanze kusabotage hizi other factors ili at least kuanza kucontrol huyu United Arab Emirates, kuhamisha helikopta, kuna some of it ziko Dubai, sasa hivi waanze kuzirudisha Riyadh kwa huu mpasuko wa kiuchumi, kwa sababu ni vita sasa hivi baina ya not only OPEC, kwa sababu kubwa wa OPEC ni Saudi Arabia. Kwa hiyo tunaenda kwenye direct confrontation ya Arabia Riyadh, hapo inaweza ikaleta economic pressure nyingi zaidi ya hili ambalo tunaliona.
Sawa sawa. Ni mtazamo wa Igangula kwamba hii inaenda kutengeneza pressure kubwa zaidi ya kiuchumi.
Ndio. Ndio. Pressure kubwa ya kiuchumi katika mazingira hayo hapo kutakuwa na nchi ambazo kama hivi alivyotaja zile zilizokuwa zinategemea sasa za Asia katika kusafirisha mafuta kutoka Mashariki ya Kati, anguko la bei automatically litatengeneza fursa ya wao kupata mafuta katika mazingira rahisi na yasiyo wagharimu sana. Lakini kwa baadhi ya nchi zingine ndo kama hivyo, kama alivyozungumza, pressure inaweza ikaongezeka ndani, hasa hasa ukija kuangalia, kwa sababu ukiangalia kwenye uzalishaji ni kama hivyo kwamba Saudi Arabia, lakini pia Umoja wa Falme za Kiarabu katika OPEC ndio wanaonekana kwa mfano kwenye ukanda wa Ghuba ya Uajemi wana production kubwa. Sasa kuna hawa wengine kama Jamhuri ya Kongo hizi ambao ni sehemu ya OPEC, Iraq na kadhalika, ambao wanazalisha kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo katika mtikisiko huo wako ambao wanakwenda kunufaika na wako ambao wataumia. Na kumbuka pia kwamba mpaka sasa hivi swala la Hormuz bado limeendelea kuwa na utete. Marekani ameendelea kuteka meli zenye umiliki wa Iran au mafungamano na Iran. Wakati huo huo Iran naye akiendelea kushikilia shilingi kwamba mfereji huo au mlango bahari huo usitumike. Kwa hiyo katika mazingira hayo inawezekana pia hii pengine ikawa nafasi kwa hasa hasa huyu mmoja wa Falme za Kiarabu kutaka labda kwa namna moja au nyingine kuwapiga gap wenzake, kwa sababu ukiangalia katika siku za karibuni ni kama kuna namna ambavyo wamekuwa wakifanya mazungumzo kwa karibu sana na Iran kuangalia ni namna gani ambavyo hawa ni washirika wakubwa wa Marekani kwa muda mrefu.
Hakika.
Lakini wameanza kuzungumza na Iran katika kujaribu pengine kuona kwamba sasa hata kama tulikuwa na ushirika na adui yako, lakini kuna namna ambavyo tunaweza kufanya biashara, tusaidiane, Mambo yaende.
mambo yaende.
Kwa hiyo ikawa ni nafasi kwake yeye kufanya biashara zaidi, hata kama ni katika mazingira pengine kushuka kwa bei, lakini akajikuta anauza zaidi kuliko wale hasa wa ukanda, kwa mfano wa Uajemi, ambao bado wanaonekana kwamba ni adui wa Iran, msimamizi na mmiliki mkuu wa mlango bahari wa Hormuz.
Hormuz.
Yeah.
Sawa sawa. Huyu ni Leonard Soza, yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, lakini pia tunaye CPA Nurdin Igangula akiwa kule Budapest nchini Hungary. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya fedha na uchumi katika sekta ya mafuta na gesi. Hii ni Chekeche tukiangalia zaidi kinachoenda kufanywa na Umoja wa Falme za Kiarabu UAE kusema sasa bas katika ili shirikisho la wazalishaji mafuta hapa duniani. Maana yake ni nini? Ndicho ambacho tunakiangalia zaidi. Tutarejea katika sehemu ya pili na ya mwisho. Karibu sana katika sehemu ya pili na ya mwisho. Kipindi ni Chekeche, uchambuzi wa siasa na diplomasia za kimataifa. Leo tukiangalia uamuzi wa Umoja wa Falme za Kiarabu UAE kujiweka kando na Umoja wa Wazalishaji wa Mafuta hapa duniani kwa maana ya OPEC, na tunaangalia sana kwamba je, hii maana yake ni nini? Tunaye Leonard Soza, yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, lakini pia CPA Nurdin Igangula ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya fedha na uchumi katika sekta ya mafuta na gesi. Nianzie kwako hivi sasa Nurdin. Kimtazamo na kitafsiri inaangaliwa kwamba kinachoendelea zaidi hapa ni siasa za mafuta. Mtu anaposikia siasa za mafuta maana yake ni nini?
Kimoja tukisema katika siasa za mafuta tunarudi kwenye concept dhana kubwa ambayo tunaita ni geopolitical issues, ambayo sana sana tunaangalia kwenye Gulf areas. Nani anaumia? Kwa maana katika siasa za mafuta, kwa sababu tutajiuliza Marekani anaingiaje sasa kwenye migogoro ya Mashariki na Kati. Tunachokiona sasa hivi Marekani, moja ya kitu kikubwa Marekani ambacho wanasiasa huwa hawatakiwi kukigusa kwa sababu huwa kinaleta matokeo makubwa ni kugusa mafuta na bei ya nyama. Vitu viwili ukivigusa lazima bunge la seneti na bunge lingine lile na wananchi lazima watakupa matokeo tofauti kwenye chaguzi. Kumbuka sasa Marekani tunaelekea kwenye chaguzi hivi karibuni, kwa maana nature ya magari ya Marekani yale ma GMC ni magari makubwa yenye CC kubwa na yenye silinda kubwa, yanatumia mafuta kwa ukubwa wake. Hawajawahi kujiuliza kuhusiana na matumizi ya mafuta. Kwa hiyo mafuta yakipanda bei yanaathiri kila mwananchi, kwa sababu inakuja kwa sababu kwao pia gari kubwa lenye injini kubwa ni kama bidhaa muhimu kwao. Hivyo katika soko la dunia mafuta yakipanda na kwao yakipanda, mwananchi wa kawaida ambaye anamiliki gari kubwa, madoji, ma GMC na magari mengine, anajikuta anaguswa, mfuko wake unacheza, shilingi inacheza kwake. Kwa hiyo Marekani lazima aje juu kufanya make sure kwa namna yoyote ule mlango wa Hormuz unafunguka, na kwa namna yoyote anaikomboa, anaipunguzia nguvu hadi waweze kupata mafuta ya kirahisi na soko la dunia kushuka na kupata ambayo ni affordable kwa watu wote. Kwa Marekani ni moja, anaathirika kwa namna moja au nyingine. Mtu anaweza akajiuliza, Marekani ni mzalishaji mkubwa. Marekani ananunua mafuta yake ambayo yanachimbwa kwenye miamba ya shale, kwa hiyo tunaita shale gas au shale oil. Wana mafuta yao, lakini matumizi yao yana far beyond kile wanachozalisha. Maana kile wanachokizalisha wanakihitaji, kingine inabidi kitoke nje ya nchi kuweza kukidhi mahitaji yao ya mafuta, kutokana na mashine, mitambo na kila kitu na sifa ya kuwa. Tukiongelea geopolitical issues au siasa za mafuta zinamaanisha kitu gani? Moja kwa kabisa hilo la jinsi gani Marekani inaathirika, na sasa hivi mpaka sasa hivi kuna mfumuko wa kuna inflation Marekani. Kwao wanajitahidi kupunguza mfumuko wa bei ambao unazidi kuathiri Marekani na anazidi kugusa mwananchi wa kawaida. Hilo la kwanza.
Ndio.
La pili ni ishu ya Abraham Accord, kwa maana kama United States itajiondoa katika ile OPEC, unajikuta inaweza inajikuta ina support ile ambayo tunaiita Abraham Accord, kwa maana kujiweka mbali na zile rival wa wale wa Marekani kama Iran na wengine ambao wana mafungamano na kuweza kutoa bei ambayo itakuwa very favorable. Lakini ya mwisho ni hiyo autonomy, maana tunaenda kuiona United Arab Emirates ambayo ina power yake. Kumbuka huyu ni mshirika wa karibu sana wa Marekani, Israel. Kwa hiyo kumbuka, wao wanapitia machungu fulani ambayo wanahitaji support ambayo ya mtu mwingine ambaye anaweza akasaidia Kujiondoa kwake unaongeza nguvu kwa Marekani ambayo
Sawa sawa. Leonard.
Naam.
Hili linatokea katika kipindi ambacho tumeshuhudia hivi karibuni bei ya mafuta ikitajwa kupanda kwenye soko la dunia.
Naam.
Na ikienda kwa kupanda kwa 7% kufikia dola 126 kwa pipa moja la mafuta ghafi, na ikitajwa kwamba hii ni bei kubwa kwa kushuhudiwa tangu mwaka 2022. Hiki kinakupa picha gani na haya yanayoendelea?
Taswira kwa kweli ni mbaya, kwa sababu ndio kimsingi hata kitu ambacho hata IMF hivi karibuni katika ripoti yao ya World Economic Outlook walionya na wanaonya kwa nguvu kwamba kama mafuta yataweza kufikia kwa bei ya pipa moja kufikia dola 110 kwa mwaka 2026, basi uchumi wa dunia unaweza ukaporomoka na kutetereka kufikia 2%. Lakini pia wanasema kama kufikia 2027, kwa mujibu wa ripoti hiyo, ikifikia pipa kuuzwa mpaka dola 125, na kama ulivyosema hapo kwamba tayari imeshafika 126. Kwa hiyo ikifikia mpaka dola 125 na kuendelea, basi mfumuko wa bei unaweza ukafikia mpaka 6%, na maana yake hii ni kwamba itapelekea benki kubwa za kimataifa ambazo zilikuwa zinakopesha nchi, taasisi, makampuni kujikuta wanapandisha riba. Wakipandisha riba, manake kuna taasisi, kuna nchi zitajikuta ama zinakopa kwa kufuata upepo huo wa riba au kujikuta pengine zinaachana na mikopo hiyo, na kwa maana hiyo biashara itadorora duniani ikiwemo hii importation na exportation ya mafuta yenyewe. Kwa hiyo nikirejea kwenye swali, kwa kweli mwelekeo haujawa bayana, hasa kuzingatia kwamba wakati anazungumzia siasa za mafuta hapa kama ulivyosema kwamba Marekani ni mshirika mkubwa wa UAE, na ukiangalia kwa siku za karibuni ni kama Iran imekuwa ikijaribu kuwaambia wale watu walio ndani ya OPEC kwamba sasa huyu mshirika ambaye mnamtegemea amekuwa akiwalinda kwa kupitia mifumo yake ya Patriot, lakini ndo huyu ambaye mwisho wa siku amesababisha mimi nishambulie maeneo yenu. Mnafikiri ni mtu ambaye mnapaswa kuendelea kumtegemea na kumwamini au mnahitaji washirika wapya? Kwa hiyo ni kama ndani ya OPEC yenyewe, hasa hasa kwa yale mataifa ya ukanda wa Ghuba ya Uajemi, kuna dissatisfaction, kuna distrust inaanza kuchipuka na maswali maswali kuhusiana na ile kule kumtegemea Marekani na jinsi walivyokuwa wanachukulia mwanzoni kabla ya hiki kilichoanza Februari 28 kutokea. Kwa hiyo inawezekana Marekani tukienda kwenye hilo swala la siasa za mafuta, inawezekana Marekani akawa kwa namna moja au nyingine anamshawishi UAE kujiweka kandoni kwa kujua kwamba akitoka yawezekana labda ikawatisha hata wale ambao wako ndani ya ushirika ambao wamekuwa na mtazamo wa kuonekana kushadadia kile ambacho Iran imekuwa ikipandikiza ndani yao mashaka mashaka, waanze kuogopa na kurudi nyuma kwamba Kwa hiyo hili jambo bado halijakaa katika sura ambayo kusema kweli lina ubana wake, lakini kilicho dhahiri ni kwamba mtikisiko utatokea kwa sura tofauti tofauti kama ambavyo tumeeleza.
Sawa sawa, tuna kama takriban dakika 2 kabla ya kuhitimisha mjadala wetu. CPA Igangula, unaona kuna nafasi ambayo pengine Umoja wa Falme za Kiarabu ukashawishiwa kubadili msimamo kwa dakika moja?
United Arab Emirates wanasukumwa sana na masoko. Kumbuka Exxon Mobil wamewekeza kwenye uwekezaji kule Mashariki ya Kati, hivyo pressure ya nje ni kubwa sana kuliko pressure ya ndani. Watu wanataka fedha, watu wanataka wanufaike na mafuta kabla ya sera za sijabadilika za nchi kwamba za dunia kwenda kwenye nishati safi. Kwa hiyo unless pawe na majadiliano makubwa ya Kiarabu sasa baina ya Waarabu wa Saudia na Waarabu hawa wa Dubai kwamba jamani, sisi kama ndugu kupitia labda le GCC labda yanaweza yakaja, lakini kiuchumi wao washaamua.
Nashukuru sana CPA Nurdin Igangula, yeye ni mtaalamu wa masuala ya fedha pamoja na uchumi kwenye sekta ya mafuta na gesi. Sasa kwa kumalizia kwa kifupi,
Mimi bado ninaamini inawezekana UAE kurejea katika ushirika pale ambapo kama alivyozungumza mwenzangu kutakuwa na mazungumzo ya dhati hasa yanayohusisha kwa mfano Saudi Arabia ambaye amekuwa hasimu wake mkubwa wa kiuchumi katika muungano wa OPEC na OPEC Plus na washirika wengine wa ukanda wa Ghuba ya Uajemi. Wakizungumza, watu wana mafungamano ya kihistoria na dini na kadhalika, wakizungumza, ninaamini yawezekana wakaweka tofauti zile ambazo zinaonekana kutaka kumwondosha na wakabakia kuwa katika umoja ili uendelee kuwa na nguvu na kuhakikisha supply ya mafuta inaendelea kuwa vizuri duniani, hasa hasa kwa kuzingatia kwamba mgogoro huu wa Iran unaelekea kwenye hatua za mwishoni kulingana na matamko ya Washington ya hivi karibuni.
Sawa, Leonard Soze ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Hao wote kwa pamoja tumekuwa nao meza ya majadiliano hii leo tukiangalia hatua ya Umoja wa Falme za Kiarabu UAE kusema sasa unajiweka kando na wazalishaji mafuta duniani kwa maana ya OPEC. Mimi ni Raymond Nyamwihula, asante sana kwa kuwa nasi. Tukutane katika mjadala mwingine wa siasa na diplomasia za kimataifa.